Karibu tena mtazamaji, naona jumbe zenu zinamiminika kwa wingi, nitakuwa nikizisoma muda sio kwa mrefu. Nirudi kwake Saiana, wakati ambapo mlitoa tahadhari kuhusu uwezekano wa kaunti 10 kuweza kukumbwa na hatari ya kiangazi, na sasa hivi umetueleza kwamba huenda kuna kaunti nyingine 10 ambazo ziko kwenye hatari. Tahadhari hii mnapoitoa huwa inalenga nani haswa? Nani huwa anaambiwa? Na raia wa kawaida ambaye anakuangalia sasa hivi anastahili kufanya nini? Kwa sababu sahi tumepokea taarifa kwamba wakazi wa kaunti kama vile Kajiado wameanza kukimbia kwa wakulima na kukata yale mahindi ama mahindi wanaweka. Yani kumekuwa na ile hatari, wasiwasi, hofu imeanza kukumba taifa hili. Je, tahadhari kama hiyo inapotolewa, mlengwa ni nani na mwananchi anastahili kufanya nini?
Asante sana Zubeda. Kwa kweli tahadhari hii tunapotoa inalenga kujumuisha wadau na haswa jamii. Na jamii ndio wako kipaumbele katika hali ya kutumia hii habari. Wadau wale wengine, mashirika ya kiserikali, mashirika ya wale wafadhili wengine na pia county governments. So wadau ni wengi wa kutumia habari hii tunapoitoa, na sisi tunapotoa habari hii tunahakikisha kwamba inafikia jamii, kufikia radio zile FM radios, pia katika mikutano za jamii na pia kwa wadau wale wengine tuko na website wanaweza fikia, na pia katika vikundi vile kwa kila kaunti wanaweza pata habari hii kwa coordination units zile tunaziita county steering groups. Vile vile habari hii
Stahili kufikia, nauliza, inastahili kufikia kiwango kama hiki ambacho tunashuhudia hatari ndiposa tunachukua hatua? Kwa sababu tulivyosikiza kutoka kwa Daktari Mwita ni kitu ambacho kilitabiriwa, ni kitu ambacho kilijulikana kwamba kitafanyika. Iweje kwamba kama taifa hakuna mikakati iliyowekwa ya awali kuweza kuzuia? Kwa sababu si mara ya kwanza ambapo taifa linashuhudia ukame na kiangazi. Iweje kwamba hakuna mikakati ambayo huwa inawekwa mapema kuweza kumkinga raia badala ya kujipata katika hali tuliyokuwayo sasa hivi?
nikijibu ni kwamba jambo hili la disaster risk management ama kupunguza makali ya majanga, iwe ni ukame, iwe ni mambo ya floods, ni inahusisha kila mmoja wetu, iwe ni jamii pamoja na wadau wale wengine katika nyanja ya maendeleo. Na kwa kulingana na hiyo sio eti kile tunazungumzia hakuna mipango. Kumekuwa na mipango na vile mwenzangu Mwita amesema kwamba walipotoa hizo athari tuli coordinate mambo ya planning, contingency planning. Na hizo mipango inahusisha wadau wote katika nyanja za katika county, na tuna appreciate kwamba jambo hili la disaster risk management katika katiba inapatia majukumu serikali kuu na pia serikali ya county. Na tukiangazia mambo ya drought risk management, sio ile tunaita kwamba ni standalone, ni ile iko integrated kwa development. Kwa hivyo mipango ya kamilifu inatuwezesha sisi kujipanga, na vile tumesikia mipango ya maji, mipango ya kuboresha mambo ya chakula, mipango pia ya afya, hiyo yote ni mipango iko kwa zile tunaita County Integrated Development Plans, na county zote zinafanya. Kile tunazungumzia haswa wakati tunapopata, sorry.
Pia samahani na kukatiza, kwa sababu tunapoangalia bado kaunti hizi ambazo zinaathirika sasa hivi ndizo huathiriwa kila wakati. Na kila wakati tunashuhudia kwamba wanasubiri kupokea misaada kila wakati. Iweje kwamba hakuja kuwa na mikakati kwa mfano ya kuweza kupanda mimea ambayo inaweza kustahimili ukame, ili wakati kama huu ukifika wawe wako na chakula? Hivi kwamba sasa tunapozungumza nao kila wakati wanasema serikali tuletee chakula. Inakuwaje hivyo endapo kuna mipango ambayo imewekwa?
Jambo la kwanza ni kwamba tunahitaji uhamasisho zaidi kuweza kutembea na jamii, kwa sababu jinsi Dr. Mwita amesema kwamba tunaona mabadiliko katika hali, iwe ni mvua, kila mara mambo ya mvua inaendelea ikipungua, na najua mambo kwa kilimo kuna mipango imewekwa kama kile tunaita climate smart agriculture. Kwa sasa hivi inaendelea na inafanya kazi na jamii. Kuna pia World Bank funded project ile inaendelea pia kupromote mambo ya kilimo bora ile ama na kupromote crop tolerant crops. Vile vile kwa mipango ya mifugo iko mipango. So iko mipango imewekwa ni jinsi kwamba pia sisi kama jamii tunahitaji haswa kuweka bidii na kubadilisha mienendo kuweza kumudu, kwa sababu ukiona mifugo ufugaji wa sasa hivi na ardhi inaendelea ikidhoofika, mambo ya range degradation inakuwa hali ingine, kwa sababu mambo ya matumizi ya ardhi inaenda ikibadilika. So mipango hiyo, mifugo ni wengi na inahitaji mambo ya rangeland management ya maana. Na vile vile tunaona mabadiliko katika hali ya jamii, iwe ni population, iwe ni maeneo ya kuishi. So hiyo yote inachangia pakubwa kwa njia ile tunaweza kuweka jamii ama kukabiliana na mambo ya ukame.
Na nije kwako.
Kuja kwa mipango bado inaendelea, mambo ya nikiita mambo ya infrastructure. Tunajua mambo ya infrastructure ni muhimu sana, iwe ni mambo kwa maji, iwe kwa mabarabara, iwe kwa soko, ni muhimu sana. Na hizo mipango inaendelea kwa wadau, iwe kwa kiserikali na pia wadau wale wengine. Matumizi ya mambo ya early warning information, hapo ndio bado tunahitaji kuhamasisho zaidi.
Nitarudi kwako muda usio kwa mrefu. Daktari Mwita, labda kwa hilo ambalo anasema kuhusu hamasisho, tunaelewa maana ya ukame ni nini? Kwa sababu labda endapo tunajua maana ya ukame na kiangazi ni nini, tunaweza kujipanga kwa njia bora zaidi. Je, tunaelewa maana ya ukame au ukame na kiangazi ni nini haswa?
Kwa kweli ukame na kiangazi, labda nitauita ukame kwa sababu kulingana na tuseme ile tafsiri ya maneno ni kwamba kisayansi swala kuu la ukame ni swala ambalo hata kati ya watafiti bado hakuna ule makubaliano kwamba tutauita hivi. Lakini kwa ujumla ni kwamba ukame ni kile kitu ambacho ni ile hali inayoletwa na ukosefu wa maji, hasa ukosefu wa mvua. Na kwa hiyo sisi sasa tunaweza tukaangalia hali ya ukame kulingana na jicho la kwamba misimu ambayo tunatarajia mvua katika tuseme nchi hii, kwamba labda mvua haijaweza kuafiki yale mahitaji, kwa mfano kilimo na mambo mengine, na kwa hiyo inasababisha watu kuwa na hali labda ya umasikini, hali ya njaa na hali zingine. Kwa hiyo tunaweza tukaangalia ukame ama janga la ukame ambao ni kauli mbiu kwa siku ya leo kutokana na upeo huo.
Na tunapoangalia mvua ambayo imekunya labda mwaka huu, mwaka uliopita, imekuwa kiwango gani na ni kiwango gani ambacho labda tunahitaji ili tujue kwamba tuna mvua ya kutosha ambayo inaweza kustawisha mimea?
Kwa kweli tuseme nchi ya Kenya ni nchi ambayo sehemu ambazo zina rutuba na ambazo zinaweza zikakoleza chakula cha kutosha ni kana chini ya 10%. Ila sehemu hizi zingine ni zile ambazo unaweza ukazitaja kuwa ni sehemu kame, labda zaidi ya 70%. Na kwa hiyo sehemu hizo japo hazitapokea mvua ya kutosha, mara nyingi tunaona kwamba zinaathirika na huenda zikaingia ama zikatumbukia katika hali ya ukame.
Kwa hivyo hata kama kuna mvua, kuna uwezekano bado tukakumbwa na ukame, ndivyo unamaanisha?
Kwa kweli, iwapo mvua haipo ya kutosha, ndipo hali ya ukame huenda ikachipuka. Iwapo mvua ipo ya kutosha, Hali ya njaa na tuseme athari ambazo zinakuja na ukame na hali na majanga mengine huwa hazipo.
Na ndiposa nauliza, endapo umesema asilimia kama 70 ni maeneo ambayo hayana uwezekano wa kupokea mvua, ndio kubwa, asilimia 70 ya maeneo yana uwezekano wa kutopokea mvua ya kutosha. Hivyo ndivyo umesema, sio?
Nimesema kwamba maeneo zaidi ya asilimia 80 ya nchi ni sehemu kame. Na kwa hiyo ni sehemu ambazo iwapo hazitapokea mvua ya kutosha katika misimu ya mvua, basi kuna uwezekano mkubwa zaidi wao kutumbukia kwenye janga la ukame
ambayo ni karibu nchi nzima.
Naam.
Kwa sababu asilimia 80 ni kubwa.
Naam.
Nauliza swali hili kwa sababu endapo tunajua uhalisia huo, iweje kwamba hatujaweka mikakati ya kuweza kutuepusha na athari ambazo zinatokana na hali hii, endapo karibu nchi nzima iko kwenye hatari kama hiyo ambayo umetufafanulia, iweje kwamba hilo halijatuingia akilini kuweka mikakati ambayo inastahili? Najua ni vigumu sana kukuuliza swali kama hilo.
Kwa kweli ni kwamba kuna mchakato ambao umekuwepo, na hasa mbiu ambayo imekuwa ikifuatiliwa sana ni ile ya maendeleo na ambayo Bwana Lembara ametaja. Na ni kwamba katika kule kushughulikia swala kuu la tuseme la maendeleo, labda tumeweka mabwawa ya kutosha ili kuweza kule kutega na kuweza kuhifadhi maji. Labda pia tumejaribisha katika ukulima ambao ni uhalisia, labda tukaenda kwenye labda kilimo ambacho kinaangalia mifugo ama mimea ambayo inastahimili ukame. Lakini kile ambacho kwa maoni yangu labda tungefaa tuinue zaidi si maendeleo tu, bali maendeleo endelevu. Kwangu mimi maendeleo endelevu ambayo kwa Kiingereza tunasema sustainable development. Japo twende tutathmini tuangalie hivi kwamba mikakati ambayo tumekuwa tukijaribisha ili kuweza kupambana na majanga mbalimbali hivi inatosha, na iwapo haitoshi, maji hayatoshi unga, labda tutilie mkazo swala kuu la maendeleo endelevu.
Na naona unataka kuchangia kwa hilo, kwa sababu hata kauli ambayo tulicheza awali, Mheshimiwa Eugene alisema kwamba mwezi uliopita walitoa shilingi milioni 599 na sasa hivi mwezi ujao wanalenga kutoa shilingi milioni 599. Wengi wanafikiria sasa hizo pesa ndio amesema zinatolewa, lakini zinatolewa kwenda wapi? Zinatolewa kwenda kwa nani? Zinatolewa kufanya nini? Je, jamii imeweza kuhamasishwa kuhusu mambo kama haya? Kwa sababu hata tukisema kwamba mabwawa yamechimbwa, ni mabwawa ndio yataweza kutosheleza mahitaji ambayo yanatolewa na wale ambao wanakabiliwa na kiangazi, au ni nini zaidi ambacho kimefanywa kando na kuchimba mabwawa?
Tuko na ushirikiano na county governments na pia development partners kama World Food Program, International Fund for Agricultural Development na wengine kama World Bank. Sasa pamoja hii ripoti yenye imetolewa na NDMA tulifanya pamoja. Sasa tutatumia hiyo ripoti tujue ni upande gani wa nchi inahitaji usaidizi na ni usaidizi wa aina gani.
Lakini ni miaka zaidi ya 50 sasa tangu uhuru. Kiangazi huwa kinashuhudiwa kila mwaka. Iweje sasa ndio sasa tunataka kutumia ripoti ya NDMA kuweza kuweka mikakati ambayo itaweza kusitiri raia? Mbona tusiwe kwamba ni kitu ambacho tulikifanya awali? Ndio tumesikia serikali imechimba mabwawa. Lakini je, mabwawa yanatosha? Hamza ametuonyesha pale kuna bwawa ambalo limekauka. Je, kuchimba ni kuchimba pekee na tuseme kwamba tumetosheleza nchi?
Ukiona vile mwenzangu amesema 80% ya nchi ya Kenya ni arid and semi-arid lands. Sasa 20% ndio inatumika vizuri. Kwa hii 80% ya shamba yenye iko arid and semi-arid inaishi, kuna watu milioni 13. Sasa ripoti imeonyesha watu milioni 2 wanahitaji msaada wa chakula. Kumaanisha wale wamebaki milioni 11 bado wanaweza kuendelea.
Wataendelea vipi? Kuna kama vile ambavyo Bwana Mwita amesema, kuna miradi endelevu, miradi ambayo inaweza kuwakidhi na kukidhi mahitaji yao kila mwaka, kila wakati.
Kwa upande wa wizara pia tumetayarisha policies. Kuna moja inaitwa Livestock Development Policy. Tuko pia na Kenya Livestock Insurance Policy.
Alafu pia tumetayarisha strategies ya kila sekta kama ya ng'ombe, ya kuku, ya nguruwe, hizo zote ziko. Na hata wakati huu tuna expand vitu kama rabbits, sungura, ndio tupeane kwa 4K clubs na group ya wamama na group ya vijana. So haya yote yatasaidia kupunguza shida ya ukame.
Labda nisome kauli mbili tatu kabla tuendelee. Mmoja hapa anasema viongozi hakuna kitu ambacho wamefanya tangu uhuru mwaka 1963. Mwingine anauliza hiyo mbegu ya nyasi inapeanwa wapi na yuko Laikipia? Labda yeye hajaona nyasi yoyote. Mbegu inapeanwa kwa nani?
Yaende kwa Wizara ya Kilimo huko Laikipia.
Atapewa. Haya, naitwa Ismail kutoka Isiolo. Hapa kwetu hakuna kile tumefanyiwa na hilo. Wacha niweke kidogo vizuri ndio niweze kusoma. Hakuna kile ambacho tumefanyiwa na hilo shirika, waseme ukweli, labda wanafanyia Nairobi peke yake. Mwingine anasema Zubeda, hujambo? Kiangazi si jambo geni kwa serikali yetu, shida ni serikali haiko tayari kutekeleza suluhu ambayo wako nayo. Ni Silva Boko Obino akiwa Nyamira County. Mwingine anasema jambo, kuna shirika mimi ni Said Hassan, tunaomba Mola atuepushe na hatari ya ukame, amin. Rais Moi ndiye alisaidia sana kwa upanzi wa miti, turudi kupanda mwezi wa Mei. Wa Mahiga akiwa Gathinja, Murang'a. Mwingine anasema ni Jafeth Wayu toka Kilifi. Mimi natoa maoni kwamba wafugaji wamekuwa na mifugo mingi, na pia ukichunguza maeneo yaliyoathirika sana ni ile iko na mifugo, na serikali ingie kutafuta suluhu, pia tutunze mazingira. Mwingine anasema ni Ras Bukayo akiwa Nyeri Ndurutu. Kwa kusema ukweli, serikali haijafanya lolote kupambana na janga la kiangazi. Serikali hungoja hadi dakika ya mwisho. Kenya itaendelea ufisadi ukiisha. Mwingine anasema serikali imeshindwa kulinda raia wake vile waliahidi wakati waliomba kura. Mimi ni mwananchi Jacob Ole Siruoni kutoka Tinderet, Nandi. Mwingine anasema ni Bishop Vincent Mwatere kutoka Bungoma. Ninaomba viongozi wa ngazi ya juu tafadhali waje waachane na siasa za BBI, washughulikie Wakenya. Mtazamaji, kauli zako ni zipi? Nitakuwa nikizisoma zaidi muda usio kwa mrefu. Tupate sehemu yetu ya Mwenge wa Lugha, tutarudi na awamu ya tatu muda usio kwa mrefu, na kusihi usiende mbali.
Karibu katika kipindi cha Mwenge wa Lugha, siku nyingine kama ya leo. Jua leo kuna kibaridi, ndio maana nimevaa koti. Sawa, hebu tuangalie sehemu nyingine. Kuna watu watatu ambao huwakanganya watu sana. Kuna mchawi, kuna mganga na kuna mpiga ramli. Hawa watu watatu. Sasa watu hutumia haya watu watatu kwa kurejelea kitu kimoja. Neno mganga, najua nyinyi mnalielewa neno mganga visivyo. Neno mganga ni mtu yeyote mwenye taaluma ya kumtibu mtu, anakupa dawa, aidha zile dawa ziwe za hospitalini au za kienyeji. Yule mtu anakutibu, ndiyo huitwa mganga. Ukienda hospitalini, yule daktari kizungu, Kiswahili humuitwa mganga. Kisha kuna mwingine ambaye huitwa mpiga ramli. Mpiga ramli hatibu. Kwanza unakwenda kwake, yeye anakutazamia tatizo lako, kisha anakwambia tatizo lako ni hili, kisha unakwenda kwa mganga na kupa dawa ya hilo tatizo lako. Ni kama unapokwenda hospitalini, unatuma kwenye maabara. Kule maabara unapeleka pale damu inapimwa. Huyu anayepima hiyo damu ili apate kujua tatizo liko wapi, tunaweza kumuita mpiga ramli katika lugha yetu katika tamaduni zetu za Kiafrika. Kisha kuna yule anayeitwa mchawi. Huyu sasa ndio balaa. Huyu ni mtu anayefanya kitu ili kimdhuru mtu mwingine, na ajabu ni hii, hana dawa. Sasa hiyo ndio tofauti iliyopo kati ya mchawi, mganga na mpiga ramli. Katika maisha yetu kila siku, hawa watu nakumbana nao, usiwachukulie jinsi unavyowachukulia kwamba wao wanakudhuru wote. Ndio maana kuna mganga anakutibu, anakupa dawa ya kienyeji. Hospitalini kuna mwita daktari, Mpiga ramli anakuambia tatizo lako ndio hili hapa, enda ufanye hivi na hivi. Kweli kweli anapatikana katika maabara. Asante sana katika kipindi chetu cha leo. Unajua umejifunza hapo tofauti, hata ukiwa kanisani jifunza, hata msikitini usiseme mchawi na mganga tofauti. Asante, mimi ni mwalimu Wafula Wafula. Tukutane juma lijalo, kipindi saa kama ya leo kwenye Mwenge wa Lugha.